Yes, uhali gani? Karibu sana mtazamaji wa Mashwishi TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali ambazo zinakuwa zinajiri na kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana, ni kukaribishe kwa mara nyingine ili kusudi uweze kuungana sisi, ujumuike na uweze kuenjoy kwa kupata habari mbalimbali za kimichezo kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania, au sio bana? Tutahakikisha tunakupa kitu ambacho unastahili kukipata kutokea hapa, au sio bana? Oh yes, mwambie ndugu jamaa marafiki waweze kuungana sisi kwa kubonyeza button ya subscribe ili kusudi awe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishwi TV. Yes, msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Ali Kamwe ametoa taarifa kuwa siku ya Jumapili ni siku ya wananchi ambapo ile mashindano ya NBC Premier League yanarudi mara baada ya mechi ya wakubwa Simba Sport michuano ya Simba Sport ya African Football League itakuwa imemalizika siku ya Ijumaa. Jumapili watakuwa ni Yanga dhidi ya Azam kwenye dimba la Azam Complex pale Chamazi jijini Dar es Salaam. Ali Kamwe kupitia ukurasa wake ameweza kuandika akasema, furaha yetu wananchi inarudi Jumapili na eneo ni pale pale Azam Complex. Ni sisi versus Azam Football Club, mechi ya kiume ambayo mara zote huamliwa kiume. Jeshi Yokos Otola yuko tayari. Unaona bana, mashabiki kwenye comment wanasema nini? Nataka nipite na comment zao nisikie wanasema nini. Anasema huyu, anasema acheni kuposti upumbavu hadi wakubwa wamalize shughuli. Huyu anasema japokuwa haikuhusu lakini tunakukaribisha kwa Mkapa tarehe 20. Tutakuwa na Arsene Wenger, rais wa CAF, Patrice Motsepe, rais wa FIFA Gianni Infantino. Umezoea kuwaona kwenye television. Yaani nyie Yanga kucheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa hadi Simba aamue ndo mtachezea, bila hivyo na Eva. Tumewacha mbali sana uwanja wao kama wetu na hawajawahi kutufunga kamwe kwenye huo uwanja. Zingatia neno kamwe. Huyo ni Salim Shengovi amemtaga. Watu wapo bize wanasubiri biliani na minyama ya shawarma Ijumaa Taifa, wanawatajia mambo ya makande. Anasema wangeipeleka tu uwanja wa Taifa tukaujaze. Tunachapa tu mikwala mingi uwanjani Emte. Kwa kazi chafu za yao tumewaacha mbali sana, na huku hapo tumewaacha mbali sana. Tunarudi. Huyu anasema yao yao na yeye atakuwepo African Football League. Anasema unapoipondea timu yako ya zamani na tutaonyesha haswa yao yao jeshi, acha kabisa kula chuma hicho. Anasema kwa wale wanaopenda vichekesho njoo kwenye peji yangu mtafurahi wenyewe. Anasema uwanja wa Benjamin Mkapa unatumiwa na Simba Sport, nyie tafuteni uwanja mwingine wa kuchezea mechi yenu, timu ambazo hazipo African Football League. Watastuka nao watachimbua madude yenu kama taifa yao yao jeshi. Huyu anasema jamani, pangeni kikosi cha kueleweka, Azam wameshaanza kukamia. Hello. Okay, anasema okay, huyo yuko na mambo yake binafsi. Anasema wanayanga wenzangu, nakumbusha tu kama kawaida yetu, daima mbele mwiko nyuma. Huyo anasema kama upo free. Okay, huyo anasema aha. Ta. Anasema ikumbukwe pia tumewacha mbali sana. Wakumbushe Ali Kamwe hilo pia. Anasema kumbe sio lupaso, lupaso ya wanaume wadada mtupishe. Huyu anakamia sana. Anasema watasema mechi za hivyo na nini na vitu kama hivyo. Yes, comment ni nyingi kama anajiona yani. Anasema mwisho umesahau kuandika mkuu. Tumewaacha mbali. Mwendo ule ule kama kinyonga. Kwa nini Chamazi na sio Mkapa? Hivi viwanja vya nyasi bandia si vizuri kucheza mechi mfululizo, maana si rafiki kwa afya za wachezaji. Mara hii mnagongwa na Azam, daima mbele nyuma mwiko Ali Kamwe. Kweli itakuwa ni vita ya kugombea nafasi ya pili, maana vita ya nafasi ya pili ni kali sana. Mtu na nusu, huu jamaa na enjoy sana kumwangalia uwanjani. Hayo ni maoni ya Mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans wakijaribu kutoa maoni kwenye kile ambacho kimeandikwa na msemaji wa klabu hiyo Ali Kamwe. Asante sana. Kama bado hujajiunga na sisi, unaweza ukafanya hivyo ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha hapa Mashushi TV, the brand of East Africa. It is a beautiful time. Nashukuru sana kwa kuungana na mimi, hujataka kutuacha na umeamua kutembea na sisi kwenye kila hatua. Basi tukwambie tu tuko pamoja na wewe siku zote, usikate tamaa na tutaendelea kukushika mkono kuhakikisha safari hii tunaitimiza kwa pamoja. Asante na uwe na wakati mwema.